Ukiona madhabahu imetangaza,
If you find the altar have announced, take it
chukua ni la kwako.
Amen.
as yours.
Ndio maana
That's why
tuna neno la mwaka linaitwa mwaka wa kumilikinakutawala.
we have the word of the year called the year of possessing and ruling.
Wengi watamiliki na kutawala, lakini kuna watu bado watabaki hawamiliki wala hawatawali.
Many will possess and they will rule, but there are people, they will still remain with no possession, neither ruling.
Sema nakataa hilo fungu.
Say, I refuse that portion.
Kwa nini kunaweza kuwa na kundi kubwa linamfuata Yesu
Why it might have a great multitude at the fall of Jesus, and only one person gets healed,
na anapona mtu mmoja? Kundi ni kubwa.
and the multitude is great.
Yesu anauliza, kuna mtu, sio watu,
Jesus is asking, there is a person, no people.
kuna mtu amenigusa.
There is a person who have touched me.
Sio watu wamenigusa, ni mtu.
No people have touched me. Is a person.
Kwenye imani
In faith,
hatugusi,
we are not touching.
unagusa.
You touch.
Hatupokei, unapokea.
We don't receive. You receive.
Halo,
Amen.
sehemu kubwa kwenye imani
In a big part in faith, it's not hearts, it's heart.
sio mioyo, moyo. Sio kwa mioyo watu huamini
It's not by heart people believe for them to find righteous.
hata wakapata haki. Kwa moyo unaamini unapata haki.
With the heart, you believe and you find
Amen.
Kwa moyo unaamini unapona ugonjwa wako.
righteous. With the heart, you believe and you get healed from your disease.
Kwa moyo unaamini unafunguliwa mwili wako.
With the heart, you believe and your body is delivered.
Amen.
Kwa moyo
With the heart,
Yes.
unaamini unapata kazi unayotaka.
you believe and you get the job that you desire.
Amen. Warumi 10:10.
Soma.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Kwa maana kwa moyo mtu huamini anapata haki.
hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri
Anakiri kwa kinywa chake anapata wokovu.
hata kupata wokovu. Yes.
Ndiyo maana
That's why
tunapowaongoza watu sala ya toba hata hapa
when we lead people their repentance prayer, even here, we don't say, oh Lord Jesus, we are coming before you.
hatusemi semeni Bwana Yesu tunakuja mbele zako. Hatuendi kwa kundi, tunakwenda na ongozo la mtu mmoja.
We are not going as a group. We are going with the leading of one person.
Ninakuja mbele zako mimi, sio sisi.
I come before you. I, not us.
Habari ya kuingia mbinguni,
The issue of entering into heaven is confession is with your own mouth, not your mouths.
kukiri ni kwa kinywa chako, sio vinywa vyenu.